Wapendwa, nichukue nafasi hii kipekee sana kuwakaribisha katika matafakuri ya neno la Mungu katika siku hii ya leo, siku ya Jumapili. Na mimi nitapenda kuleta neno kutoka kitabu cha Nabii Yeremia mlango ule wa 14. Lakini nitasoma hapa mistari ile 6 ya kwanza na kisha baada ya hapo nitakuwa ninasoma vifungu vingine katika mlango ule kulingana na jinsi tutakavyokuwa tunaendelea. Neno la Mungu kwa Yeremia linasema, neno la Bwana likamjia Yeremia katika habari ya ukosefu wa mvua. Yuda huomboleza na malango yake yamelegea. Wameketi chini, wamevaa kaniki, na kilio cha Yerusalemu kimepaa juu. Na wakuu wao huwatuma watoto wao kwenye maji, nao hufika visimani wasione maji. Hurudi na vyombo vyao ni vitupu, wametahayarika na kufadhaika na kuvifunika vichwa vyao, kwa sababu nchi iliyopasuka, kwa kuwa mvua haikunyesha katika nchi. Wenye kulima wametahayarika na kuvifunika vichwa vyao. Naam, kulungu naye uwandani amezaa, akamwacha mwanawe kwa kuwa hapana majani. Na punda mwitu husimama juu ya vilele vya milima, hutwetea pumzi kama mbwa wa mwitu. Macho yao hayaoni sawasawa, kwa kuwa hapana majani. Mungu wetu na Baba yetu mwenye nguvu na uweza, tunaomba sana ukatukumbushe kuzijua sheria zako na maagizo yako, lakini vile vile kutupa nguvu za kuweza kutii. Na hata neno hili likatukumbushe mambo makubwa katika maisha yetu ya kufuatana nawe. Ukatubariki kwa wingi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, kwa kawaida tunapenda, watu wote tunapenda mafanikio. Tunapenda kufanikiwa, tunapenda kwenda mbele, na kweli na Mungu naye anatutakia mafanikio, na ndio maana tunasema Mungu anabariki. Lakini kinyume na baraka kuna laana, kuna laana. Njia ya baraka kulingana na mpango na utaratibu wa Mungu inakuja na kutii, na njia ya laana inakuja kwa mkondo wa kutokutii. Hakuna namna nyingine. Lazima ama utii upate baraka au usitii upate laana. Haviwezi kwenda vyote. Katika nyakati zetu kuna mbio za kutaka kufanikiwa, na katika mbio hizo wengi wetu tunataka vyote. Tunataka tufanikiwe, lakini wakati huo huo tunataka kwenda katika njia ya kutokutii. Kwa maneno mengine, tunatafuta mafanikio nje ya kutii. Lakini kama nilivyosema, utaratibu ni kwamba kufanikiwa kwa kutii ndiyo njia nzuri na ya uhakika, kwa sababu ni njia ya baraka. Sasa katika mtindo ambao mara nyingi tunauona kwamba mtu anataka kula sahani zote mbili, sahani ya uovu na wakati huo huo ufanikiwe. Na tena mafanikio wakati mwingine ndio yametupeleka hata upande ule kule mwingine, na kwa jinsi hiyo tumefanya maasi. Lakini hii inatokana na ufinyu wa kuelewa mafanikio, kwa sababu katika wakati wetu tumekuja na uelewa wa mafanikio kana kwamba ni mafanikio ya vitu, kuwa na pesa, kuwa na magari, Kuwa na ardhi kubwa, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na maisha ya fahari. Inaonekana hivyo, na hata nyimbo zetu nyingi tunazosikia zinatuelekeza upande ule. Lakini hapana, mafanikio ya kweli ni baraka. Na baraka ni ile ambayo hata Mfalme Suleiman alizungumza kwamba basi usinipe utajiri kupita kiasi mpaka nikakutukana. Itoshe kupata vyakula, vya kunywa na mavazi yetu. Lakini tunakwenda katika kutii. Kwanza, kwa nini unataka uwe na ziada? Nani anyang'anywe ili wewe upate ziada? Maana unapotaka zaidi sana ndipo unapotengeneza makundi ya mafukara na wahitaji. Na mara nyingi tumelisahau hilo. Tukichukua ardhi yote na wengine wakawa hawana pa kulima, ndio imekuwa vipi? Unaita ni mafanikio? Hiyo ni dhuluma na sio njia ya haki. Kwa hiyo tumejitafutia njia na misamiati ya mafanikio, na dunia nzima inakimbia kwenye mafanikio. Wahubiri, manabii wa siku hizi wanazungumza mafanikio, mafanikio, lakini hatuzungumzi sana juu ya mafanikio yanayokuja na baraka, njia ya kumtii Mungu. Na kwa jinsi hii tumelichezea jina la Bwana. Ndio jambo lile ambalo liliwakuta Yuda na Israeli wakati ule, na wakati huu wa nabii Yeremia pekee sana kwa upande wa Yuda. Jambo hilo lilikuwa dhahiri kabisa kwamba watu hawa walikuwa wanataka wapate vyote, wapate baraka, lakini wamekiuka maagizo ambayo Mungu amewapa, hawataki kutii. Kwa hiyo neno la Mungu linakuja katika mlango huu wa 14. Sitazungumza juu ya utangulizi wote mzima wa Yeremia kwa sababu vinginevyo itakuwa ni ndefu, lakini nilipenda kuonyesha hapa mahali pa kutii na baraka, na vile vile kutokutii na laana, na ambayo inajionyesha kabisa katika mlango huu. Neno la Mungu limemjia Yeremia. Yerusalemu na Yuda yote wameingia katika tatizo la ukame. Mbingu zimefunga, hakuna mvua inayonyesha. Na tukumbuke kwamba katika Biblia mvua zilikuwa ni dalili ya baraka ya Mungu. Na hakika ni baraka kwa jamii zetu, ni kama jamii zetu tu ambapo tunategemea kilimo na mifugo yetu yote inategemea baraka ya mvua. Na ndio maana hata pale wanazungumza juu ya maji ya kwenda kuchota visimani kwa ajili ya kunywa, kwamba watoto wanakwenda kuchota maji lakini visima vimekauka. Makonde, ardhi imepasuka hata hayatoi mazao yake vya kutosha. Tunasoma juu ya wanyama wanavyotapatapa kwa ajili ya kukosa majani na jinsi hiyo. Kwa hiyo laana inapoingia inapiga uumbaji wote. Unaingia katika mateso, tena mateso makubwa kama jinsi ambavyo tunasoma. Na wana wa Israeli walipoyaona haya kulingana na simulizi ya unabii huu wa Yeremia, ukichukua kwa ujumla wake, walipoyaona hayo, badala ya kumrudia Bwana, kumgeukia Mungu wao ambaye ndiye aliyewaleta katika nchi ile na kuwapa wokovu mkubwa na ahadi nyingi za matumaini na mafanikio, badala ya kurudi kwa Mungu kwa kuacha dhambi zao na kutubu, wameonywa na kuonywa na kuonywa, lakini watu hawa hawakukubali. Watu wanaofanana sana na kizazi chetu, na nyakati zote zimekuwa na vizazi vya jinsi hiyo. Kwa badala ya kumrudia Bwana, watu hawa walivyokuwa waajabu sana, wakageukia miungu ya Wakanaani, wakamgeukia Baali. Na walifanya vile kwa sababu ukiangalia kwa undani, ukisoma kwa undani, wao walidhani kwamba Baali ni mungu wa hali ya hewa, na kwa kumwabudu yeye hali ya hewa ingebadilika na mbingu zingefunguka na mvua ikanyesha. Kwa hiyo badala ya kurudi kwa Bwana kumlilia ili wapate baraka na hivyo kupata pia na mvua ndani ya baraka wanazopata, msamaha wa dhambi tunapotubu dhambi na kwa dhati tukatubu kwa dhati kuyaacha makosa yetu kumgeukia Bwana, msamaha unaokuja kutoka kwa Mungu hauji peke yake, unakuja na baraka ikiwa ni toba ya kweli.
Na Israeli ndicho alichotakiwa kufanya. Alitakiwa amgeukie Bwana kwa toba, na wakati huo huo angeweza kupata msamaha wa Mungu ambao ungekuja na baraka, ikiwemo pamoja na jambo hili la kupata mvua, kwa sababu ni ahadi ya Mungu mwenyewe. Tukumbuke kwamba watu hawa katika mazingira haya yote, mpaka hapa tunapoona Yeremia anapokuja na kuingia kwenye kupeleka unabii huo na kuhojiana na Mungu, watu hawa ni kama waliokuwa wamesahau. Wamesahau kwamba hali waliokuwa wanakutana nayo ni hali halisi kabisa ambayo Mungu alikwisha kuwaonya kwayo. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28, Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari ule wa 23 na 24, unaona pale, na ukisoma kule juu utaweza kuona kwamba ikiwa Israeli hatatii, hatafuata maagizo ya Bwana, ikiwa hatatii, basi laana hizi zitafuatana naye. Kuna mtiririko wa laana zile kuanzia juu kule, lakini mimi nisome hii ambayo inahusiana na mambo ya ukame, mambo ya ukame na mvua, mbingu kufunga, pale katika mstari ule wa 23. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Haya yalikwisha kutolewa kama maonyo. Hapakuwa na jambo ambalo Israeli hakulijua, maana watu hawa walikuwa wanakumbushwa na kukumbushwa na kukumbushwa, lakini basi moyo wa tamaa, moyo wa kutaka kula mafanikio katika kikombe cha laana ilikuwa imekwisha kuwakalia. Yeremia katika mlango huu anajaribu, huu mlango wa 14, anajaribu kumsihi Bwana aghairi. Anafanya kitu cha ajabu sana na nabii Yeremia hapa. Ni kama Yeremia anasema kwamba Bwana, ni kweli hili angalizo lipo, amri hizi zipo, na sharti la watu hawa kutii ili wabarikiwe lipo na wanalijua. Yeremia si kwamba haelewi hayo, lakini anamwambia Bwana, pamoja na mambo yote, ukumbuke Bwana kwamba watu hawa ni watu wako, ni watu wako. Anazungumza pale katika mstari wa 7, anasema ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia, ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, e Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutenda dhambi. Na ni hii Yeremia ni kama anajinyonga kwa kamba yake mwenyewe. Anafahamu. Amezungumza na watu hawa ili watubu na kugeuka. Watu hawa wana shingo ngumu, wameamua kwenda kwa Baali na kumwacha Bwana. Wameamua kwenda njia ya laana na kuiacha njia ya baraka. Lakini wakati huo huo wanataka mafanikio, wanataka wale, wanywe, mvua inyeshe iwape maji ya kunywa na vitu vya jinsi hiyo. Hali halisi ya wakati wetu tunaoishi wakati huu. Kwa hiyo Yeremia anajaribu kumsihi Bwana kwamba sasa Bwana, usiwatazame watu hawa na maovu yao, usitutazame na uovu wetu. Tafadhali kumbuka rehema yako, kumbuka wema wako wewe Mungu, kwamba wewe ni Bwana wetu, ni Mungu wetu. Kwa ajili ya jina lako katende hivyo, kwa sababu utakapowapiga watu hawa, wale wote mataifa wanaotuzunguka watasema, tazama Bwana amewapiga watu wake. Kwa hiyo Bwana, isiwe ni kwa ajili ya watu hawa, lakini kwa ajili ya jina lako nakusihi ukaghairi hukumu hii. Ni maombi ya ajabu sana, maombi ya ajabu sana. Nabii anaona kwamba ndio njia pekee iliyobaki, kwa sababu baada ya kuongea na wana wa Israeli na kutokusikia, anajaribu kumsihi Mungu Mungu asifuate yale mambo aliyokuwa ameagiza, ayaghairi. Tuseme ni kama Yeremia anasema, Bwana, wamekosa, wamevunja amri zako, lakini isiwe kitu kwako. Tafadhali sasa Bwana, wewe mwenyewe kwa huruma zako na kwa upendo wako kwa watu hawa, usiwahukumu. Lakini neno la Bwana likishatoka kinywani mwa Bwana haliwezi kurudi hivi hivi. Na hapa Bwana ndicho anachomwambia na kumuonyesha Yeremia. Ukweli ni kwamba pale ambapo maonyo yamewekwa wazi na Mungu hakuficha kitu na yakabaki hivyo, uchaguzi unakuwa kwetu sisi na si vinginevyo. Uchaguzi ulikuwa mikononi mwa wana wa Israeli, maana amepewa njia ya baraka na kupewa njia ya laana. Utakapofanya hivi utaishi, utakapofanya hivi utakufa. Kikombe cha baraka na kikombe cha laana havichangamani, unachagua mwenyewe, ni uchaguzi wako. Kwa hiyo kwa kweli wokovu katika mazingira haya yalikuwa mikononi mwa wana wa Israeli wenyewe, kuchagua njia ambayo ni njia bora ambayo ingeweza kuokoa maisha yao. Lakini wao wakaamua kwenda katika njia ambazo wanakwenda. Wamechagua njia ya mabaya na hivyo kujitwalia hukumu. Na pale katika mstari ule wa 11 na 12, unasikia sasa Bwana anamjibu Yeremia kwamba Yeremia, pamoja na yote, pamoja na kukupa kazi hii, utume huu, unabii huu, kuwapelekea watu hawa, pamoja na maombi yako na kujali kwako watu hawa, lakini sasa tunasoma mstari ule wa 11, naye Bwana akamwambia, akaniambia, usiwaombee watu hawa wapate heri, wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga sitazitakabali, bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Jibu la Bwana, maana wameasi. Si kwamba hawakujua, wanajua kwamba wameasi, wameasi kwa kusudi. Hakuna ambalo limefichwa machoni pao, kila kitu kimewekwa wazi, lakini wamechagua njia hiyo ya uasi. Na Yeremia baada ya hapo, kwa ajili ya kujaribu kumshawishi Bwana aghairi adhabu yake kwa watu wake, anakuja na utetezi mwingine katika mstari ule wa 14. Yeye akasema Yeremia kwamba tazama, manabii huwaambia hamtauona upanga, kwamba manabii wanaamka, manabii wa uongo. Na siku zote hili ndio tatizo moja kubwa, kwamba kuna mtu anakuja na ujumbe wa haki, ujumbe wa kweli, halafu wanaibuka watu ambao wanasema na wao wametumwa na Mungu kwa ajili ya kuvuruga ujumbe ule ambao umetoka kwa Mungu. Hali ile sio hali ya wakati wetu tu, ni hali ambayo ilikuwepo tangu zamani. Wameamka manabii wa uongo, wanawatumainisha watu na kuwaambia kwamba hamtauona upanga, katika mstari ule wa 13. Hamtauona upanga, kuanzia 12 pale juu, lakini wala Bwana hata waangamiza ninyi kwa upanga, wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Unabii ule unakuja. Na bila shaka unabii wa namna hii unaposemwa, watu wanashangilia kwa vifijo kabisa kabisa na kumuona Yeremia kama mwenda wazimu ambaye aliwajia na ujumbe wa kweli wa toba. Na hii ni hali yetu halisi. Tunaona watu wanaposhabikia mambo ya ajabu, kuambiwa maneno wanayopenda kuyasikia wao, si maneno yale ambayo Bwana anataka wayasikie. Wanadamu wamekuwa hivyo tangu zamani, kusikia maneno yale wanayopenda kuyasikia na kuyafurahia. Kwa jinsi hiyo basi, Yeremia akasema, kwa hiyo Bwana, watu hawa sio wao, sio makosa yao, lakini wanapotoshwa na manabii wa uongo. Wanapotoshwa na manabii wa uongo. Kwa sababu hiyo Bwana kaghairi, kwa sababu watu hawa unajua ni watu Ni watu wako tu na nini, wamepotoshwa. Si kwamba wao wenyewe wameichagua njia hiyo, lakini ni njia ya kupotoshwa. Na hapo napo Bwana anamkatalia Yeremia. Anasema, ndipo Bwana akaniambia, sawa, hawa manabii hao mimi nitashughulika nao. Nao pia manabii wa uongo ambao wanakuja kwa jina langu, na mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Ikiwa wanawapeni unabii na maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa na mioyo yao, hadaa ya mioyo yao. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari ya manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema upanga na njaa havitaingia katika nchi hii, kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa, nao wataangamizwa kwa kosa lao. Israeli na Yuda watapotea, lakini na manabii waliowadanganya vile vile watapotea. Kila mmoja atahukumiwa kwa sababu amekwenda kinyume na neno la Bwana. Ndugu zangu, Bwana akishasema amesema. Si kwamba Bwana hawezi kughairi. Bwana anaweza kughairi, na kwa kawaida Bwana anaghairi, lakini Bwana anaghairi pale mtu anapokubali kwamba amekosa na kuweza kurudi kwa toba. Israeli, Yuda, wana wa Israeli wamekataa hilo. Wamekataa hilo. Waliposikia unabii wa Yeremia ndio walikazania kutafuta ufumbuzi kwa Mabaali kwamba atawapa mvua. Na Yeremia sasa anamgeukia Mungu kwa ajili ya rehema zake aweze kuwaokoa watu wake. Ukiangalia sana mambo haya ni mambo ya kuumiza. Lakini mwisho Bwana amemkatalia Yeremia. Amemkatalia na kumwambia kwamba kila mtu ataangamia sawasawa na kosa lake. Kwa wana wa Israeli wataangamia kwa kosa lao la kuniasi, kumwasi Bwana, na manabii wa uongo wataangamia kwa kosa lao la kutoa unabii wa uongo ambapo mimi sikuweza kuzungumza nao. Jambo hili ni jambo la muhimu sana na ni vyema sana tukumbushwe, ndugu zangu. Njia ya baraka ni njia ambayo tunaitafuta wenyewe. Nirudie kusema tena kwamba ndugu zangu, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kupata baraka katika kikombe cha laana. Haiwezekani. Tunaweza tukaja na maana zetu za mafanikio kama nilivyosema, tukadhani kwamba tunafanikiwa sana, tunafanikiwa, tunaona kweli vitu vinakuja, mapesa yanakuja, tunafanya biashara hizo na nini, kwa njia zozote zile tukaona kwamba tunafanikiwa sana. Lakini sio mafanikio ya jinsi hiyo ambayo ni baraka. Njia ya baraka ni njia ambayo kwanza inatanguliwa na kumtii Bwana. Ukianza na Bwana na vingine vyote vikaja katika mfereji huo, huo ni mfereji wa mafanikio. Chochote kinachokuja. Na hakuna baraka ndogo. Hakuna baraka ndogo. Kwa hiyo tumepandishwa wakati mwingine tamaa zetu na kushawishiwa kwamba labda baraka zinapatikana kwa kuwa na wingi wa vitu. Na wengi tumeingia hata katika kukosa, alafu tukatokea na ushuhuda kwamba tumefanikiwa, lakini kumbe sivyo. Tumejitafutia wenyewe, ni wala si Bwana aliyetupa. Njia ya baraka ni njia ya mafanikio, na njia ya baraka ni njia ya kwenda na Bwana, kutii. Kwa sababu kinyume cha hapo utakula hivyo vyote, lakini mwisho wa yote ipo hukumu. Lazima kuna pigo litakuja, iwe ni kwa mtu mmoja, iwe ni kwa taifa. Na kwa kweli somo hili linatufundisha mambo makubwa kiasi hicho. Na tujifunze, na tujifunze, tujifunze kwenda na Bwana. Tujifunze kwenda na Bwana. Na tungesoma ile Kumbukumbu ya Torati yote tukaona laana na baraka zile, tungeweza kumwona jinsi Mungu alivyo ajabu. Kuna watu ambao tunawaona wana maisha ya kawaida, lakini nataka nikuhakikishie wamebarikiwa sana. Wamebarikiwa kwa sababu kila aliye na Bwana ana baraka. Wana kinga ya ajabu. Wana kinga ya ajabu kwa sababu wana kinga ya Bwana. Kinga ya Bwana anayozungumza maana yake ni nini?
Ni kwamba hata katika tabu zote tunazoweza kupitia, mateso yote na mahangaiko yote, katika hali hizo zote zote zote, na hata labda ambao ni maadui kwako watakapodhani kwamba wamekuweza, lakini hawajakuweza. Uliye na Bwana unakinga, kwa sababu umevuka kutoka hata katika maisha kwenda maisha mengine. Lakini vile vile tunaona nguvu za Bwana katika maisha haya. Katika moyo wa mtu ambaye ana baraka hakuna hofu wala mashaka, hakuna uoga wala wasiwasi. Baraka inakuja na ujasiri wa namna yake, na ujasiri ule ambao niliwahi kuuzungumza kwamba ujasiri wa kumpenda Bwana. Ndugu zangu, kumpenda Bwana ni ujasiri mkubwa unaopita ujasiri wa namna nyingine zote. Na Yeremia anatufundisha hapa. Haitasaidia hata kidogo ikiwa wewe mwenyewe huendi na Bwana, hata kama ukaombewa sala. Yeremia aliombea wana wa Israeli ili Mungu akapate kuwaepushia laana ya ukame, lakini Bwana alimuonyesha wazi kwamba wanapata hicho kwa sababu ya uovu wao, wamechagua njia hiyo. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu, japo tujitahidi kwa namna gani kuombewa na watu wengine, ikiwa sisi wenyewe hatuendi katika njia ya Bwana, tusitazamie kwamba ghadhabu ya Bwana juu ya maovu yetu itabadilika. Ufunguo wa kuondoa laana ya Bwana kwako iko mkononi mwako kwa kumchagua Bwana. Unamchagua Bwana kwa kumwendea kwa toba kwa yale ambayo unajua kabisa kabisa kwamba umemkosea, na yeye anapondeka na anaweza kughairi yote anapoona kwamba kuna mtu amemjia kwa njia ya toba na kutengeneza mambo yake. Huko ni kuhama kutoka njia ya laana na kuingia katika njia ya baraka. Na Mungu atusaidie sana kwa somo hili. Mungu akatukumbushe tena na tena. Na sisi manabii wa wakati wetu tusipotoshe watu, tusidanganye watu. Tusidanganye watu kwa dhana mbovu za mafanikio. Hamna mafanikio nje ya baraka kwa watu wa Mungu. Inawezekana wengine wakapata sana na wakawa na Bwana, na hapo Bwana amewapa hivyo kwa sababu ni mawakili wa kutunza vilivyo vikubwa vya kiulimwengu kwa ajili ya watu wake. Lakini kuna watu pia unaweza kuwaona wamefanikiwa sana, lakini wako kwenye bakuli la laana. Nabii yeyote ambaye anazungumza neno na ujumbe wa Mungu lazima ajue kupambanua, kuwaonyesha na kuwakumbusha watu, na yeye mwenyewe kuwa mfano na kielelezo kwamba njia ya mafanikio ni njia ya baraka. Hakuna mafanikio nje ya baraka ya Mungu. Atakapofanya vile, atakuwa ametimiza wajibu wake. Lakini vile vile hatuna namna nyingine ya kumuombea mtu kumtoa katika laana yake isipokuwa mtu mwenyewe kumuombea kwamba Mungu aguse moyo wake na amfanye aone na kurudi kwa Bwana yeye mwenyewe kwa magoti yake na kumlilia Bwana rehema ili akapate kupona na kuingia katika njia ya baraka. Na Mungu atusaidie sana katika tabu iwayo yoyote, katika furaha ziwazo zote, twende na Bwana, twende na Bwana, tutengeneze na Bwana. Hiyo ndiyo njia ya baraka. Ukianza na Bwana, na mengine yote yatakayofuata yatakuwa baraka, na wewe utakuwa baraka hata kwetu na kwa wale wote wanaokuzunguka. Na Bwana akubariki sana. Bwana, tunakushukuru kwa sababu unatupenda, umetupenda upeo na unatukumbusha siku kwa siku juu ya njia yako ya baraka. Katupe kuiona njia hiyo kwa kuja kwako, kutengeneza na wewe, kutubu yale yote tunayokukosea na kuturejeza ili tusipigwe na laana. Katubariki Bwana, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.